Vile vile tutakava zaidi ya kata 25 ambazo zitapata maji katika eneo hili. Na hii ndio miradi ambayo inatupeleka sasa kuikamilisha maelekezo ya ilani ya kufikia asilimia 95 mjini, lakini pia asilimia 85 vijijini. Upande wa sekta za uzalishaji, sisi Geita tuna watu wengine wanaamini tu tunafanya kazi ya uzalishaji kwenye sekta madini, lakini vile vile sisi ni wakulima. Mwaka skimu za umwagiliaji. Skimu za umwagiliaji ni kazi ambayo imefanyika kwa kiwango kikubwa sana, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwekeza fedha nyingi, na tunashukuru Wizara ya Kilimo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Bashe. Jambo hili amelisimamia kwa kiwango kikubwa na kwa kweli matokeo tunayaona. Hatukuwahi kuwa na skimu ya umwagiliaji kwenye mkoa wetu wa Geita mwaka 2021. Leo tunavyozungumza skimu za umwagiliaji mbili zinatekelezwa, na maana yake zitakapokamilika tunaweza kulima na kuvuna mara tatu kwa mwaka. Kwa hiyo yale maelekezo ya dira ya 2050 ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na surplus ya kutosha na kuuza nje ya nchi tunaenda kuifikia katika mkoa wetu wa Geita. Mbolea yenye ruzuku. Nyinyi mnafahamu kwamba serikali inatekeleza mbolea ya ruzuku, na mwaka 2021, mwaka 2000 tulikuwa na tani 1684, lakini mwaka 2025 tumeweza kupokea tani 5934. Lakini vile vile vitendea kazi, maafisa kilimo wetu walikuwa wanahangaika sana namna ya kuwafikia wakulima wetu. Mheshimiwa Rais ameleta pikipiki 153, lakini vile vile ameleta soil test, vile vifaa ambavyo unaenda kupima uhai wa udongo au afya ya udongo zaidi ya soil test 5, lakini vile vile vishikwambi kwa ajili ya kutunza data na kurejista wakulima zaidi ya 175. Uzalishaji wa mazao ya chakula mwaka 2021 tulizalisha tani milioni 1,445,000 na mwaka 2025 tumezalisha tani milioni 1,512,000. Hii ni ongezeko la asilimia 4 la uzalishaji wa mazao ya chakula. Lakini vile vile mazao ya biashara mwaka 2021 tumezalisha tani 67,736 na mwaka 2025 tumezalisha tani 72,820. Hii ni sawa sawa na ongezeko la asilimia 7 la uzalishaji wa mazao ya biashara. Tumekuwa na ongezeko la vyama vya ushirika katika mkoa wetu. Utakumbuka kwamba vyama vya ushirika mwaka 2021 tulikuwa na vyama 512 na leo tuna vyama vya ushirika 660, na vilikuwa vina wanachama mwaka 2021 44,375, leo tuna wanachama 49,875. Moja ya maelekezo ya kwenye ilani ni kuunganisha wakulima kwa na sauti moja, lakini na kwa rahisi zaidi hata kuwahudumia na kuwafikishia pembejeo. Lakini eneo la mifugo tunashukuru sana kampeni ya uchanjaji Mheshimiwa Rais ameizindua kule Simiyu, na sisi tunaendelea na chanjo, na tumshukuru Mheshimiwa Waziri.